Wa shule katika mji huo wameshutumiwa kwa kubuni njia za kukwepa mwongozo wa serikali kuhusu karo za shule ili kuanzisha malipo ya ziada. Licha ya Wizara ya Elimu kuwaonya wakuu wa shule dhidi ya kutoza karo za ziada, wanafunzi wengi kutoka eneo hilo walikuwa bado hawajaripoti kujiunga na shule kutokana na ukosefu wa ada na vifaa vinginevyo vya kufunzia. Baadhi ya wazazi na walezi walioathirika wamelalama kuwa ukosefu wa ada za shule na mahitaji ya malipo mengine yaliyofichwa yamewafungia watoto wao kwenda shuleni, kwani serikali inashikilia kuwa imejitolea kufikia 100% ya mpito wa elimu ya sekondari.
Mimi kama mzazi, mimi nafinyika sana kwa sababu nikienda kupeleka mtoto shule, kuna pesa zingine nakuta huko wameongeza, lakini hazina receipt. Kama kuna pesa zinatakikana, zinatakiwa siwe na receipt, na kama hazina receipt, serikali ikuja iingilie, iangalie hiyo ufisadi kama ni mzuri kwetu, kwa sababu tunafinyika sana.
Katika shule zile pesa tuliambiwa zitolewe kabisa katika mambo ya tuition ya watoto kusomeshwa nje za mashule, zimerudishwa katika shule kwa majina tofauti tofauti. Ukienda kwa shule saa hizi kuna kiwango almost ya 10,000. Ukilipa school fees bado kuna pesa, ukihesabu saa zingine unaambiwa shilingi 2,000, kuna 3,000. Ukihesabu hizo pesa zote zinakuja 10,000. Kama school fees ni 20,000 inakuja 30,000. Sasa tunashangaa ni PS ama ni cabinet minister hajatoa mwongozo dhabiti kwa principal, mama principals wale wanasimamia secondary ama ma headmasters.
Tunauliza CS Mwachofi na serikali yote na KNUT na TSC, wahusika ambao wamesimamia mambo ya shule, muweze kuangalia ule mpango mzuri, na hata hawa walimu wa JSS wamekuwa wakiajiliwa kwa contract, waajiliwe kama wafanyikazi wale wengine, walimu wale wengine permanent, ndiposa waweze kuwa wakipata mshahara ile ya kutosha.
Na viongozi kutoka kaunti ya Embu.